Wamenyamaza. Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wamesisitiza kwamba watabaki pamoja na kuzungumza kwa lugha moja licha ya kukabiliwa na kizungumkuti cha iwapo chama hicho kitamuunga mkono Rais William Ruto kwa hatamu yake ya pili uongozini. Wakiongozwa na kaimu kiongozi wa chama hicho Seneta wa Siaya Oburu Odinga, walishikilia kwamba chama cha ODM hakitavunjika kinyume na wengi wanavyotabiri baada ya kifo cha kiongozi wao mwanzilishi wa chama hicho Raila Odinga, na kwamba kitasalia katika serikali ya pamoja ya broad-based government. Viongozi hao walikuwa katika kaunti ya Kilifi wakimpigia debe mgombea wa chama cha ODM katika eneo bunge la Magarini Harrison Garama Kombe katika uchaguzi mdogo wa Novemba 27.
Hapa Magarini tunapeana direct ticket, tunamrudishia Kombe tikiti ya chama cha ODM, maanake tunamwamini kwa kazi ambayo anaweza kuwafanyia nyinyi kama wananchi wa Magarini.
Sisi ni ODM, lakini candidate wetu Harry Kombe anaungwa mkono na chama zote za broad based, ambaye hapa ni UDA na PA.
Ile chama ambacho kiko utawalani sasa cha UDA ni sharti kiyatimize yale maagano yetu 10 ambayo tulikuwa tumesikizana nao. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ikaitwa broad based.
Atakayekuwa mbunge wa Kilifi tarehe 27 mwezi huu ni Harris Magarini, ni Harrison Garama Kombe.
Huyu Kombe yeye ni mfanyekazi, yeye ni tingatinga. Huyu ni tingatinga, yeye anafanya kazi kama farasi. Kwa hivyo tumemleta, na mimi kama party leader ya ODM leo tumemzindua na tumeleta yeye mbele yenu nyinyi wa Magarini, mrudishe yeye kama mbunge wenu